Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, karibu kwa mara nyingine tena katika kipindi cha maisha ya watakatifu. Na kwanza tuanze kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele, amina. Roho mfariji mwema, mwenye kila kitu chema, uje kutuangazia na imara kututia, tuyasikie mafundisho, tuyashike mpaka mwisho. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa katika Kristo, jina langu ni Agnes Shayohiza, niliye mdogo, ninakualika tuendelee katika safari yetu hii ya kuendelea kujifunza maisha yetu ya kila siku kupitia watakatifu. Na leo katika kipindi hiki cha maisha ya watakatifu, mara baada ya kumaliza historia nzuri sana ya binti Gemma Galgani mtakatifu, ambaye kwa namna moja ama nyingine wengi alitugusa, basi tuendelee kuomba kwa maombezi yake, Mungu atusaidie ili nasi tuweze kuendelea kuuchuchumilia huo utakatifu na Mungu wetu aendelee kutukuzwa. Leo tutaanza historia nyingine ya maisha ya Sister Anuarite, ambaye huyu yeye ni mwenye heri Sister Anuarite. Historia hii imeandaliwa na AJ France, WF na AJ Malumwene. Basi kwa hisani yao mimi nitakuletea masimulizi yanayomhusu huyu Sister Anuarite. Nikianza kwa utangulizi, kwetu sisi wa Tanzania kuelewa vyema maisha na kifo cha mtawa Anuarite ni muhimu kupata maelezo machache yanayohusu matendo yake. Nchi aliyozaliwa Zaire inayo ukubwa karibu mara 4 zaidi ya Tanzania. Nchi hiyo ilijipatia uhuru dhidi ya ukoloni mkongwe wa Kibelgiji mnamo tarehe 30 Juni mwaka 1960. Wakati huo wananchi wa Zaire mara walijikuta wamo katika matatizo. Katika kipindi kifupi palikuwepo marais kadhaa na mapinduzi ya mara kwa mara kutokea kwenye mikoa mbalimbali. Ilikuwa wakati wa taabu na shida. Kwa sababu hiyo basi maaskofu pamoja waliandika barua ndefu ya taarifa kwa waumini wa dini ya Kikatoliki wapatao milioni 6. Katika kuadhimisha mwaka mpya wakasema mwaka 1964 lazima uwe mwaka wa ujenzi wa taifa. Tuna matumaini makubwa juu ya swala hili. Hata hivyo, matumaini hayo hayakuweza kufanikiwa. Mwaka huo huo, mapinduzi ya damu yaliyoandaliwa na kundi la waasi waliojiita Kikosi cha Simba yalitokea sawia. Wengi wa wafuasi wake walikuwa ni vijana wadogo tu wasiokuwa na nidhamu wala kupata mafunzo maalum. Kutokana na matendo yao ya kikatili, maelfu ya Wazaire waliteswa na kuuawa. Kati yao alikuwemo pia mtawa Anuarite. Anuarite alikuwa mtawa na mfuasi wa dini kama walivyo waumini wengine katika dini zao. Hakuwa amejaliwa kipawa cha akili kuliko watu wengine, lakini alikuwa nadhifu sana katika maisha ya kumcha Mungu Mwenyezi. Tunaweza tukalikariri jambo hili katika masimulizi haya na mengine ambayo yanapatikana katika kitabu kidogo alichokiandika akitoa mawazo yake kwa uaminifu kabisa. Hiki ni kitabu cha zamani cha kumbukumbu alichopewa zawadi na misionari mmoja wa Kibelgiji. Anuarite hakutumia kijitabu hicho kwa mambo ya kiroho na sala tu, bali pia aliandika mambo mengi kama vile utamu asilia wa aina za mboga kama kunde au njegere. Aliandika haya yote ni kwa sababu ya kuwafurahisha watu wengine. Hata hivyo, kufahamika kwake zaidi na hasa kwa mara ya mwisho ilikuwa wakati alipouawa. Hakika alikufa kutokana na imani yake katika dini. Alitaka kubaki mwaminifu kwa Yesu. Kwa ajili hii basi na hii tu ndipo alipouawa kinyama na waasi wa kundi la Simba. Hivyo ni wazi alikuwa shujaa. Lakini kabla hajatambuliwa kama ni mtakatifu kweli, jambo hilo itabidi litangazwe rasmi na Baba Mtakatifu mwenyewe kuthibitisha kama kweli ni mtakatifu. Jambo kama hilo ni kwa kweli sio rahisi. Muda wa kutosha wa kufanyiwa uchunguzi utahitajika, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu tu uhakika wa jambo hili unaweza ukapatikana bila wasiwasi wowote.
Tunawashukuru sana maaskofu wa Zaire kwa kuanzisha jitihada hiyo ili siku moja Mungu akipenda aweze kupatikana mwanamwali mashuhuri kutoka sehemu ya kati ya Afrika na kutangazwa rasmi kikanisa kama mtakatifu na mfano bora kwetu sote. Haya ni maneno ya utangulizi yanayomhusu Sister Anuarite. Tuanze sasa safari yetu katika maisha ya watakatifu kwa kutazama utoto wa Sister Anuarite ulikuwa ni wa namna gani. Tunaelezwa kwamba mtawa Anuarite alizaliwa katika mji wa Wamba nchini Zaire mwaka 1939. Alikuwa mtoto wa Amis Badjulu na Julie Nne Isude, wote wawili wakiwa ni wa kabila la Wabudu. Alikuwa mtoto wao wa nne, akifuatiwa na wadogo zake wawili. Watoto wote sita walikuwa ni wa kike. Siku ambayo alizaliwa alipewa jina la Nengepeta, na kwa bahati mbaya siku hiyo hiyo ndipo baba yake mzazi alipofungwa gerezani baada ya kumgonga mtu barabarani na kufariki papo hapo. Baba yake alikuwa dereva wa lori. Kwa sababu hiyo basi ndipo mjomba wake Gabrieli Mombi alipowajibika kumlea mtoto Nengepeta. Mjomba huyo aliamuru ukubwa wa kichwa cha mtoto uongezeke kulingana na mila zao. Mara mama yake alianza kumfunga mtoto kwa nguvu kichwa chake kwa kutumia vitambaa. Kwa kweli hatimaye Nengepeta alipata kichwa kirefu. Hivyo inatuonyesha wazi sababu ambayo ilimfanya muuaji wake Petro Olombe hapo kabla ya kumuua mtawa Anuarite kumwambia, tazama kichwa chako kirefu, wewe sio mzuri hata kidogo. Tutazame maisha ya ubatizo. Mwaka 1940 baba yake Amisi alikwenda pamoja na askari wenzake vitani huko Misri na Palestina. Hata hivyo hakusahau hata kidogo kuikumbuka familia yake kwa sababu mara kwa mara alikuwa akiwapelekea zawadi mbalimbali nyumbani. Katika barua zao walimshukuru na kumueleza habari zao za nyumbani. Siku moja mkewe Julienne alimjulisha ya kwamba alikuwa ameishaanza kujitayarisha kwa ubatizo, na Nengepeta ambaye alikuwa bado mtoto mdogo sana alibatizwa pamoja na mama yake na alipewa jina la Alfonsina. Baba yake aliporejea kutoka vitani alionekana mtu shujaa mbele ya watu wote, lakini moyoni alikuwa akisikitika sana. Baada ya muda mfupi alimwacha mke wake Julienne na kumchukua mwanamke mwingine, lakini yeye pia hakumpatia mtoto mwanaume kwa sababu alikuwa tasa, alikuwa mkubwa. Anuarite hakumdharau baba yake kamwe kwa kosa hilo kubwa, bali alimsamehe kwa moyo wake wote. Maisha ya shuleni. Nengepeta alipofikia umri wa kutosha, aliandikishwa shule, alipelekwa na dada yake mkubwa Leontina Anuarite. Lakini mwalimu mkuu badala ya kuandika jina lake Alfonsina Nengepeta, alikosea na kumwandika jina lake Alfonsina Anuarite, ambalo ni jina la dada yake mkubwa, kwa kufikiria ndio jina la jamaa yake. Hivyo kwa kosa hilo akaitwa Anuarite kwa maisha yake yote. Bahati njema, maana ya jina hilo ni yeye anayeidharau au kuicheka vita. Ni kweli mtawa Anuarite alithibitisha jina lake la shule ambalo Mungu mwenyewe alimtunukia. Alishinda kweli vita ya shetani. Tutazame maana ya majina yake mbalimbali. Kama tulivyofahamishwa, Nengepeta ni jina lake la nyumbani, Alfonsina la ubatizo, na Anuarite jina lake la shuleni. Baadaye alipoingia katika chama cha masista wa familia takatifu alipewa jina la Maria Clementina. Hivyo sisi katika masimulizi yetu tutatumia jina la Anuarite litakalokuwa labda siku moja jina la mshahidi mtakatifu wa Afrika, mcha Mungu. Alipokuwa bado mtoto, Anuarite alipenda sana kusali kila mara. Dada zake walipomzuia kusali kwa kumcheka, alikasirika na kulia kwa sauti kubwa akisema, sitaki kula bila kusali.
Alipokuwa mtawa, alitumia muda mwingi kukaa kanisani karibu na Yesu. Alizoea kumwita mchumba wangu na Maria Bikira safi mno au mama wa mpenzi wangu. Baadaye aliandika vile vile katika kijitabu chake, inafaa kuwa na furaha saa za fikara, kwani ni wakati wa mapumziko na kuongea na Bwana. Ni sawa na wachumba wawili walivyo, kwani hawaoni tatizo wala uchovu. Ukiona baridi wakati wa sala haifai kukata tamaa, ila uzidi kuomba, ingawaje moyo ni mzito, umombe tu na Bwana Yesu atashangaa na kusema, ingawa nampa kisogo lakini hachoki. Sio muoga. Anuarite alipokuwa bado shuleni hakuogopa kupigana na wengine iwapo ilikuwa ni lazima kufanya hivyo kwa kujilinda au kwa kuwasaidia wengine. Wakati wote wanafunzi wavulana walipojaribu kumzuia kupita njiani, alikamata fimbo na kuwapiga. Akiwa na rafiki yake mpenzi Ida, aliwasaidia sana watoto wadogo waliokuwa hawawezi kujikinga na kuwafikisha nyumbani salama. Vilevile wakati alipokuwa mtawa na mwalimu wa shule, aliwalinda bila hofu watoto wa shule wakati wote vijana waasi wa Simba walipojaribu kufanya fujo na kuwaletea matata. Bila uoga na wasiwasi, aliwakinga wanafunzi wake kwa kuwashambulia wachokozi kwa fimbo au kwa viatu vyake, na mwisho wake kuwafukuza kabisa. Kusema kweli, mtawa Anuarite hakuwaogopa watu hata kidogo. Aliwashinda pia askari wa Simba katika mapigano yake ya mwisho walipojaribu kumshurutisha atende dhambi. Alifaulu kulinda usafi wa moyo mpaka kufa kwake. Kwa ajili hiyo basi, askari walioshuhudia kifo chake hawakutaka kumzika pamoja na watu wengine wa mji wa Isiro waliouawa, lakini kwa heshima walimzika pembeni kidogo, wakiambiana, tumzike pembeni kwa sababu alikufa kama simba mwenye kujitetea mpaka mwisho. Hivyo alitimiza maneno yake aliyoyaandika katika kijitabu chake yasemayo, sakramenti ya kipaimara inanifanya kuwa askari anayeweza kumshuhudia waziwazi Bwana Yesu na kupigana na adui wa kanisa. Maneno haya ya kutie nguvu wewe mpendwa ambaye unafuatilia masimulizi haya kupitia kipindi hiki. Kama ni mzazi, wafundishe watoto wako umuhimu wa sakramenti ya kipaimara, lakini umuhimu wa kusimamia imani yao, umuhimu wa kulinda usafi wa moyo. Na kama wewe ni mtoto, msichana au mvulana na umepata sakramenti ya kipaimara, basi wewe umefanywa askari imara wa Yesu. Wakati wote mtetee Yesu. Onyesha imani yako. Unapotaka kula kitu chochote mahali popote wakati wowote, usione haya kupiga ishara ya msalaba na kusali, ili kila mtu aweze kujua kwamba wewe ni Mkristo Mkatoliki tena uliyepokea sakramenti ya kipaimara na wewe ni imara. Na ukikuta kuna dalili zozote za kutaka kama kudhalilisha au kuharibu masakramenti yoyote kwa namna moja ama nyingine, unapaswa kutetea katika hiyo hali. Basi ni kushukuru sana wewe ambaye tumeanza wote pamoja kufata masimulizi yanayomhusu Sister Anuarite, ambaye bado kanisa linaendelea kusali na kumwombea ili kwa neema ya Mwenyezi Mungu siku moja na awe mtakatifu. Kwa sasa bado ni mwenye heri Sister Anuarite. Mungu wa mbinguni akubariki, na kwa maombezi yake Mungu atubariki sote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mimi ni Agnes Shayohiza niliye mdogo. Wakati wote usisite kutoa maoni yako kwa kipindi hiki kupitia nambari 0658 107766.
Wahitaji